Watu wanaokosekana wapo.
Juma Shabani anakosekana,
Yes, anamalizia suspension yake nadhani.
Job anakosekana, si ndio eh?
Yeah.
Anakosekana Moloko pia.
Morocco yeah, amepata injury mechi iliyopita.
Kibwana amerejea.
Kibwana bado sidhani kama anacheza mchezo.
Hayuko fit sana.
Yeah. Japo ameanza mazoezi lakini sidhani kama hayuko tayari kucheza mchezo wa leo. Wakina Yacouba Songne ambao wote walikuwa na injuries wale bado.
Kwa jinsi ambavyo umewatazama Mtibwa katika mechi za hivi karibuni, kukosekana kwa wachezaji hawa ambao ni muhimu pia kwa Young Africans na wametoa mchango mkubwa sana mpaka alama hizi ambao Yanga wamezikusanya, kutoka kuna ka advantage kidogo ama ka ahueni kidogo kwao.
Unajua kupata advantage ni jambo lingine, kutumia ile advantage ni issue nyingine kabisa. Kukosekana kwa hao wachezaji kwa Yanga ingekuwa ni nzuri zaidi kama angekuwa anakutana na timu ambayo inajiweza kama Azam, Simba na wengine. Mtibwa bado sioni kama wanajiweza kihivyo, na ndio maana pia wako katika nafasi ambazo wako. Issue kubwa kwa Mtibwa ni kwamba kwenye final third yao kule ndo changamoto ilipo. Kule ndo changamoto ilipo. Lakini Mtibwa kitu ambacho anaweza akakupa, anaweza akakupigisha sare. Yaani hicho ni kitu ambacho kirahisi kabisa anaweza akakupigisha shoti ya sare. Akikupigisha shoti ya sare kwake pointi moja ni muhimu sana. Lakini kwako wewe unagombania ubingwa maana yake umedondosha pointi mbili.
Yeah.
Hicho ndio kitu ambacho Mtibwa anaweza akakifanya kwa any time. Lakini nikisema hivyo haimaanishi kwamba hana possibility ya kushinda. Kwa sababu tunasema mtu si mbwa. Kwa ana possibility ya kufanya jambo katika muda wowote. Ila sasa tukisema tuangalie kwenye uhalisia wenyewe katika mizania ya kimpira hasa, ukiachana kwamba kuna matokeo matatu, ile mizania kabisa ya kimpira, huoni kama Mtibwa kwenye final third yake kuna namna ambayo anaweza akapelekea yeye kushinda mchezo. Ili ashinde huo mchezo Mtibwa atahitaji goli zaidi ya moja. Kitu ambacho nacho ni nadra kukiona kwa sababu chukua mfano katika mechi hizi ambazo Mtibwa amecheza na Mtibwa na Azam kapoteza. Mtibwa na Simba kule ndio ilikuwa sare, lakini sare hiyo ndio uliona watu 10 nyuma ya mpira. Umeelewa? Kwa hiyo likewise kwenye mchezo kama huu pia wa leo ataenda kufanya same same thing. Umemsikia Awadhi Juma anachozungumza kwamba wanaenda kucheza lakini nao wanaelewa wanacheza na mpinzani wa aina gani. Wanacheza against the favorite team ya msimu huu. Kwa hiyo kwao hiyo ni kitu ambacho lazima waangalie awareness. Wanaivalue sana pointi moja kwenye mechi kama hizi Mtibwa. Na ndio hesabu jinsi inavyotakiwa kuwa. Unatakiwa kuvalue pointi moja kwenye mchezo kama huu ambao possibility ya wewe kupata zote tatu ni ndogo sana.
Ni ndogo.
Kwa hiyo kadri mchezo utakavyokuwa una evolve pale, unavyoendelea, ndio wewe unaangalia chances zako za kupata pointi tatu zikoje. Kama kutakuwa na some sort of kutakuwa na makosa ambayo yanafanyika katika safu ya ulinzi ya Yanga, yanaweza kaiofa Mtibwa ushindi wa pointi tatu. Lakini kama wakiwa makini na focused, sioni namna ambayo Mtibwa wenyewe kwa ability yao wakasema tunaenda kuivunja ngome ya Yanga na tunauchukua mchezo huu tunaushinda. Hicho ndio kitu ambacho, lakini kama Yanga atakuwa hawako makini na watafanya makosa mengi, wataigrant Mtibwa pointi tatu katika mchezo huu.
Paul Mkai, mkali wa dimba.
Kabisa kabisa.
Najua kuna taswira ambazo utataka kuziweka katika mchezo huu.
Ya ndio na
Miongoni mwa taswira hizo, kwa research ambayo nimeifanya kwenye ubongo wako nikikuangalia body language yako, ni kuhusiana na uwepo wa wachezaji ambao wametoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akiwemo mlinda mlango
ya ndio.
Jeremia
Jeremia Kisubi,
Jeremia Kisubi, lakini vile vile
Ibrahim Ame,
Ame, Saidi Ndemla
yuko Ame, yuko Said Ndemla, Banda pia ambaye
Abdi Banda.
kitambo kidogo.
lakini kwa Banda unaweza ukaweka 50-50.
Ya. Ya.
Yako mazingira ya nyota hawa ama mechi hii kuonyesha ugumu wote kutokana na hawa. Sasa tukirudi ndio tutaliwekea taswira hilo hapo, tuone namna gani.
Kabisa kabisa.
Lakini asante sana mwanamichezo kwa kuichagua na kuendelea kuiamini Wasafi